أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha maswali mtaani, na leo tupo Mombasa. Hii ni Mombasa. Najua wengi mnajiuliza hapa Mombasa ya wapi? Kenya msiwe na wasiwasi, wa Dar es Salaam msiwe na wasiwasi, wa Mwanza msiwe na wasiwasi, wa Nairobi msiwe na wasiwasi. Hii ni Mombasa ya Dar es Salaam ambayo inapatikana katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Leo tuko hapa katika kipindi chetu cha maswali mtaani, na insha Allah swali letu la leo litakuwa linahusiana na maswala mazima ya hapa chini ya pua. Hapa nakusudia maswala mazima ya chakula, na leo tutauliza swali ambalo linatokana na hili soko ambalo lipo kushotoni mwangu hapa stendi ya Mombasa, na swali letu linakwenda hivi: taja sura ambayo imeanza na aya inayotaja majina ya matunda haya mawili. Sirudii swali, nadhani tayari kwa yule ambaye ameanza na sisi katika kipindi hiki ameshakwisha fahamu kwamba jawabu la swali hili ni sura gani. Naamini tukiendelea na tukiungana katika kipindi hiki tutaweza kufahamu jawabu la swali hili. Tuko na wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao wanafanya vizuri kabisa katika soko lao la uuzaji na usambazaji wa bidhaa zote ambazo zinahusisha masuala mazima ya vinywaji laini. Hapa na wakusudia Watercom, kampuni ambayo inazalisha na kuuza vinywaji laini kwa maana ya kwamba maji ya kunywa, juisi, soda, maziwa kwa maana ya maziwa freshi pamoja na mtindi. Hao ndio wadhamini wetu, na katika kipindi hiki anayepata swali letu hili ambalo tutakwenda kuliuliza hivi punde jawabu lake, ambapo atakayepata swali la kipindi chetu cha leo atakwenda kujipatia zawadi ya katoni nzima ya maji kutoka kampuni ya Watercom. Halikadhalika atapatiwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Ungana nami ili tuweze kufahamu nani na nani ambao wataibuka kuwa washindi katika kipindi hiki, na ikitokea hatujapata washindi, basi inakuwa ni sehemu ya sisi kuweza kujifunza kutokana na maswali ambayo yanaulizwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Islam kaifa.
Alhamdulillah. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Victor.
Unaitwa Victor.
Eh, ya matunda.
Unafanya biashara gani? Unauza matunda.
Yeah.
Kuna matunda mengi sana ambayo yanapatikana duniani hapa, na wewe kama muuzaji wa matunda, sisi tunaamini kwamba kupitia kipindi chetu cha leo utatupa jawabu la swali letu, na ikiwa utapata jawabu la swali letu, sisi tutakuzawadia zawadi. Uko tayari inshallah?
Niko tayari kama swali itakuwa zuri.
Swali zuri, swali limependeza.
Kama Niulize swali.
Haya, Qur'ani ina sura 114. Ipo sura moja ambayo inaanza kwa kutaja majina ya matunda haya mawili. Sisi tutajie tu jina la hiyo sura, ukipata na kupa zawadi.
Kiukweli kitabu cha Qur'ani mimi sijakisoma.
Okay.
Nimesoma Bible. Kwa hiyo ukisema nani sijui.
Kwenye Bible unaweza ukatutajia sura au mstari ambao unataja matunda walau mawili.
Matunda mawili katika kupita kwangu sijaona.
Kweli unataka kuniambia Bible yote, yani kila ukiumiza kichwa hauhisi kwamba uko mstari unaozungumzia matunda?
Kwenye mstari unaozungumzia matunda kwa Adam na Hawa.
Sawa, mimi nataka sasa unitajie ikiwezekana jina la kitabu, sawa eh? Ikiwezekana nitajie mstari, sawa eh? Ili mimi nikupe zawadi.
Huo mstari bwana sijajua uko sehemu gani, ila ni kwenye kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo.
Eh, sijui ni mstari wa ngapi, ila ni kitabu cha Mwanzo.
Kumbuke mstari wa ngapi? Somee mistari minne inayopatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Ile mistari minne ya kwanza hapa.
Minne ya kwanza.
Eh, sababu kitabu cha Mwanzo ni kikubwa. Mimi nataka nisomee mistari minne tu.
Ni swali gumu sana.
Haiwezekani bwana, Bible ukifungua tu unajua ndo kitabu cha kwanza.
Sasa kwenye kuikalili ndo shida. Yaani kusoma tu hivi unasoma, lakini kwenye kuweka kichwani ndo inakuwa ngumu yani.
Mimi nikikusomea utanipa hata fungu moja hapo la maembe.
Kwenye
Kitabu cha Mwanzo wewe kwenye Bible.
sasa wewe umepitia, unaweza ukasoma hata minne. Sasa mimi sasa.
Huyu ndugu yetu anaitwa Victor. Yeye ni muuzaji wa matunda katika soko hili la Mombasa. Kama ambavyo umeweza kumsikia ndivyo ambavyo yeye ameweza kujibu. Lakini bado tuko na wauza matunda wengi. Yule anauza maembe pale, hapa tunaye muuza matikiti, alkadhalika tunaye muuza machungwa. Huku kuliani kwangu kuna mzee wa Yanga, kushotoni kwangu kuna mzee wa Simba. Ndugu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Roma.
Jacob Roma.
Yeah.
Wewe unafanya shughuli gani hapa?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Kama ipi?
Nauza vipodozi vya hapo.
Podozi. Ah, okay. Wewe unakulaga matunda au una?
Yaani kwa siku lazima nile hata matunda yote aina mbalimbali nakula sana.
Okay. Ndugu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Shwari.
Unaitwa nani?
Gilbert Shendada.
Gilbert Shengaga. Sisi tuko mtaani leo, mtaani kwenu hapa. Swali letu linahusiana na masuala mazima ya matunda. Na hilo swali ukipata, mimi nakupa zawadi. Na wewe mheshimiwa, hilo swali naliuliza, ukipata mimi nakupa zawadi. Sawa?
Sawa.
Swali letu linauliza hivi: taja jina la sura katika Qur'ani ambayo aya yake ya kwanza inataja majina ya matunda mawili.
Hicho kipengele.
Ndugu Gilbert, msaidie huyo.
Ah, hilo siliwezi shehe.
Nimuulize nani?
Labda ungemjaribu shehe wetu hapo.
Ostazi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ustadhi?
Naitwa Juma Maulidi.
Ndugu zetu hapa wamekupendekeza wewe ujibu swali hili ambalo linahusisha matunda. Swali umelisikia?
Swali nimelisikia lakini nimelisahau kidogo.
Au unaniangusha ustazi?
Kweli shehe wangu.
Unajua wewe ndio ustazi wao hapa.
Kweli kabisa, lakini Wananitegemea lakini
Wanakutegemea. mpaka wamekuchagua ujue wanakutegemea, yani wewe ndio utaokoa jahazi.
Swali kabisa wala hujakosea. Ila Kidogo nani nilikuwa nakumbuka kisa sasa kidogo nimesahau kidogo wangu.
okoa basi. Sura lakini ilikuwa unaikumbuka.
Ila sasa kidogo nimeisahau.
Kupa muda kidogo unaweza ukaifikiria ukapata jawabu.
Sio kwa haraka hiyo inaonyesha.
Yani hiyo yani si hatufanyi haraka, tunafanya tu taratibu, sio haraka. Taratibu hivyo hivyo. Tukikupa muda unaweza ukaifikiria.
Ngoja nifikirie kama nitaliana, ngoja nifikirie kama nitashindwa.
Hebu fikiria mpaka ukimaliza kumenya ili chungwa uwe tayari ushapata jawabu. Nikikukumbusha bana utanipa zawadi gani? Maanake mimi ukipata hapa nakupa zawadi.
Nitakupa chungwa shehe wangu.
Kweli?
Kabisa.
Haya, machungwa yenyewe?
Machungwa yenyewe, lakini sasa ndio machungwa yenyewe ndio hivyo, kila kuna lingine kali, lingine tamu.
Wewe huwa unasoma Qur'ani?
Kwa sasa hivi sisomi.
Haya, hiyo sura nikikutajia sasa utaijua?
Naweza kaijua.
Sura Tini ndiyo sura ambayo inaanza na aya ambayo inataja majina ya matunda mawili, watini wa zaituni. Hebu tusomee hata aya tatu basi.
Wangu shangu. Wala kuna mtihani.
Lakini sura ushaijua?
Ushaijua.
Chungwa langu please. Nashukuru sana. Bana, huyu bwana mimi nimemtajia jina la hiyo sura, ameamua kunizawadia zawadi ya chungwa, nami pia Wacha niendelee kujenga mwili, maana wanasema Waswahili, mwili haujengwi kwa tofali, unajengwa kwa vyakula. Na leo najipatia chungu hapa baada ya kumtajia jawabu. Hii ndiyo tabia njema ambayo tumejengewa nayo au tumelelewa nayo sisi kama Watanzania, sisi kama Waislamu. Kwa hiyo huwa hatuna tabia ya ubinafsi. Wacha niendelee kunufaika na kipindi chetu cha maswali mtaani. Bismillah. Watu kule kila ninapokwenda bana, wewe nenda kwa Bigi, Bigi hilo swali anatoboa tu. Akitoboa hiyo zawadi anachukua. Bigi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema?
Wema, vipi hali yako?
Safi, kheri kabisa.
Kheri. Unaitwa nani ukiachilia mbali hilo jina ambalo nimelisikia?
Mimi naitwa Muhammad Nyalawe.
Muhammad Muhammad Nyalawe.
Nyalawe.
Hii ni Kishki TV, leo iko mtaani kwenu, na hapa mtaani kwenu swali ambalo tumekusudia kuliuliza leo hii ni jepesi sana. Kwa kuwa wewe unauza matunda, na hisi swali hili litakuwa kwako ni jepesi zaidi, na vile watu wamekupendekeza kule, naamini utapata kuwaokoa. Kule nyuma tayari tumeshawauliza wauza matunda wanne hawajapata jawabu, wamekutaja wewe. Sasa usiwaangushe. Uko tayari nikuulize hilo swali?
Shaka, bila shaka.
Nikikuuliza ukipata kuna zawadi.
Inshallah, inshallah.
Swali letu linauliza hivi: taja jina la sura ambayo aya yake ya mwanzo inataja majina ya matunda haya mawili.
Ah, mtihani.
Ndio mtihani sasa, unatakiwa ufaulu.
Sijabarikiwa kiasi hicho bado.
Hata ukipata time ya kufikiria.
Labda nikilifanyia kazi.
Mimi nilivyokuwa na kuuliza nilikwambia ukipata na kupa zawadi, si ndio? Wewe nikikutajia je?
Nitakupa kipande cha tiketi.
Eh bana, hili soko sio mchezo bana. Ukitaja tu jawabu ukimwambia mtu kule tumepata chungwa, hapa Bigi anatuambia atatupa tikiti na ndiyo biashara yake. Eh bana, hiyo sura inaitwa Sura Tutini.
Sura Tutini.
Watini wa Zaituni.
Okay. Ah, mashallah, hapo kidogo nimerudi.
Nimerudi. Kwa hiyo umeipata sura. Hiyo ndiyo sura ambayo imetaja majina ya matunda haya. Tikiti langu mzee. Eh bana, hii ni zawadi ya pili kutokea soko hili. Naomba nipate kiti kidogo ili niweze kufaidi tunda letu. Hii ni zawadi kutoka kwa Bigi bana. Kule bana tulipata zawadi ya chungwa, hapa napata zawadi ya tikiti. Moja kati ya uzuri wa kipindi cha leo na sitokisahau insha Allah, kila ambaye namtajia jawabu naibuka na tunda. Nimekula chungwa saizi nakula zangu tikiti maji. Bismillah.
Mapema tu mwanangu.
Tamu hilo.
Tunapiga kipindi huko tunashiba.
Kweli. Na mtazamaji wa Kishki TV, bado tunaendelea kuwazungukia wauza matunda. Kuna bwana mmoja hapa nimekutana naye. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah, kaifa anti?
Twaibu, kwema?
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Hassani.
Hassani nani?
Hassani Omari.
Omari nani?
Omari Ali Nkwilehi Samnenga. Omari Ali Nkwilehi Samnenga.
Samnenga wewe wa wapi? Mbona jina hili kama la Kihindi alafu wewe mbongo mwenzangu?
Amna, huyo muhindi kweli huyo, kutokana katokea pande za Tanga.
Kwa hiyo wewe mixer chotara kama mimi.
Kama kawaida.
Tanga wewe upande muhindi upande Upande Mzigua.
Upande Mzigua. Ya.
Kizigua unakijua wewe?
Kama kawaida.
Hebu niambie za asubuhi kwa Kizigua.
Za asubuhi kwa Kizigua. Mgona vihi.
Mgona vihi. Lakini sasa hivi mchana, hebu tukumbushe za mchana.
Zamsi hivyo msindile.
Mimi natakiwa kujibu nini?
Wewe unatakiwa kujibu kwa kwamba chisinda vyedi hanginywe.
Mbona jibu refu kuliko salamu yenyewe?
Sasa si ndio lugha yenyewe hiyo.
Hebu rudia, pengine naweza nikakariri.
Msinda vihi.
Mimi nijibu nini?
Chisinda vyedi hanjinywe.
Haya, niulize tena. Chisinda vedi au nduhuye?
Chisinda vyedi hanjinywe.
Chifinda vedi aivinyuhe.
Hanjinywe.
Chifinda vedi anjinuhe.
Nyue.
Chifinda vedi anjinywe. Chifinda vedi anjinue. Chifinda vedi anjinue. Chifinda vedi anjinue. Hebu nipe salamu ya mchana.
Msinda vihi.
Chisinda vedi.
Zauko.
Salama.
Mwana wanahinywe.
Hawajambo.
Yeye mnatokea wapi nyie?
Niliposikia mwana nikajua watoto hawajambo. Hiko bwana nikizigua. Na mimi hapa nilipo niko na ndugu yangu hapa ambaye yeye anapatikana katika soko hili la Mombasa. Ndugu, swali letu la leo ni jepesi sana, ambapo ukiulizwa tu ukipata moja kwa moja unapewa zawadi, hakuna longolongo. Uko tayari kushirikiana nasi inshallah?
Nikiuliza, nikiulizwa.
Ukiulizwa.
Nikiulizwa. Inategemea sasa na swali lenyewe kwamba kuuliza, maana kama ndio hivyo umekuja tu kwa nini? Kwa kumshtukiza mtu. Sasa inategemea swali lenyewe limekuja kujaje.
Wewe si kijana wa Kiislamu? Qur'ani unasoma?
Qur'ani nimesoma ila nimesoma ila hata juzu sijamaliza.
Juzu gani? Juzu amma?
Sijamaliza.
Sawa, kwa hiyo ziko sura ambazo unazijua.
Yeah.
Sasa mimi nitakuuliza swali ambalo linapatikana kwenye hizo hizo sura za juzu amma. Lakini pia linahusisha biashara yako. Wewe si unauza matunda?
Mimi nauza matunda.
Sasa tutajie jina la sura ambayo inavyoanza aya yake ya kwanza inataja matunda haya mawili.
Ni alhamdu.
Alhamdu. Hilo tunda linaitwaje?
Tunda inaitwa, ile tunda inaitwaje? Tunda hapo bado sijajua sasa.
Hiyo aya ya kwanza tu inataja majina ya matunda mawili.
Hiyo aya ya kwanza inataja majina ya matunda mawili. Hapo sijui. Sure.
Afikiria bana, usituangushe. Alafu mwezi uliopita tulikuwa kwenu Tanga.
Nilikuwa kwetu Tanga?
Ndio.
Sasa mimi si ndio maana nakwambia kwa kweli sijui. Mimi ningekuwa na
Hebu usituangushe. Kuna yule bwana Bigi, umeona Bigi yule? Bigi yule kakutaja wewe. Kasema yule mtoto wa Tanga atatuokoa tu hapa na mafenesi yake.
Hamna bwana, yani kiukweli yani kama yeye kanitaja mimi sema ndio hivyo sasa mpaka nikae chini nifikirie, ila sio Yule kanichomea, si mshikaji wangu yule, wote tunajuana yule.
Au kakuchomea tu.
Yule kwao Mtwara, mimi kwetu Tanga.
Haya, mimi nakutajia jawabu. Lakini mimi ungepata swali langu ningelikupa zawadi. Wewe nikikutajia jibu utanipa zawadi?
Mimi nitakupa zawadi ya fenesi.
Fenesi. Ili fenesi take away ili. Fenesi smart kabisa kama nilivyotangulia kuambia, yeye mwenyewe yuko smart na biashara yake iko smart. Sasa jawabu la swali letu la leo ni kwamba hiyo sura inaitwa Sura Tutini. Watini wa Watini Kumbe unaijua.
Zaituni. wa zaituni.
Wewe unaijua. Sema umeisahau.
Sema nimesahau mwanangu. Sema Zaituni?
Zaituni ushawahi kuliona?
Nishai kuliona.
Hilo ndio jawabu. Mimi hiki nimekishika tu, nitafutia ambalo limeiva vizuri mpaka linatoa ule mchuzi wa sukari ule. Ewa, bana, hapa mambo mazuri bana. Hili soko bana, watu wake sio wachoyo bana, sio wachoyo kabisa. Hili bana wanakula na kijiti ninavyojua mimi. Kijiti changu humu kiko wapi? Hiki hapa eh. Naam, kameramani, wewe kwa kuwa hujataja jawabu, endelea kufanya shughuli yako, alafu sisi wacha tuendelee kukuwakilisha hapa baada ya kula hii zawadi ya hili fenesi. Fenesi hili linapatikana maeneo ya Mombasa jijini Dar es Salaam. Hii njia ya kuelekea Gongo la Mboto, hii njia ya kuelekea uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa kabisa. Ngoja nifaidi zawadi yangu hii kutoka kwa mtoto wa Kizigua. Bismillah. Bado tuko kwenye soko hili la Mombasa mpaka sasa hivi nishakula chungwa, nishakula fenesi, sasa hivi naelekea kwa muuza maembe. Ndugu, assalamu alaikum. Vipi hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Hii ni Kishki TV leo imekuja kukutembelea hapa katika kipindi chetu cha maswali mtaani, na ikiwa swali hili utapata basi utapata zawadi kutoka Kishki TV. Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Mikidadi Swedi.
Mikidadi?
Swedi.
Mikidadi Swedi. Unaijua juzu amma?
Naijua juzu amma ila kidogo tu.
Kidogo eh? Kwa huo uchache ambao wewe unaijua, kwa huo uchache ambao wewe unaijua, kuna swali ambalo linahusisha biashara yako. Wewe si unauza matunda? Kuna swali linahusiana na matunda. Ikiwa utapata hilo swali, tutakupatia zawadi. Uko tayari inshallah?
Inshallah.
Ndugu Mikidadi.
Naam.
Tutajie jina la sura ambayo aya yake ya kwanza inataja majina ya matunda mawili. Sura hiyo inapatikana juzu amma.
Allahu Akbar. Nashukuru. Hiyo sijui.
Fikiria kidogo.
Hapana, sijui.
Unajua ukishinda nakupa zawadi.
Watini wa zaituni.
We. Una uhakika she?
Na uhakika watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albalad alamina laqad khalaqna alinsana fi ahsan taqwim thumma radadnahum asfala safilina.
Takbir. Bila ya kutegemea, kwa wasiwasi aliyokuwa nao ndugu yetu, Yeye amekuwa ni mshindi wetu wa kwanza katika soko hili la matunda katika maeneo haya ya Mombasa, njia ya kuelekea Gongo la Mboto. Halikadhalika hii ni njia ya kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Yeye anaibuka kuwa mshindi. Halikadhalika tunampatia zawadi ya katoni ya maji kutoka kampuni ya Watercom kama ambavyo unajionea. Halikadhalika juu yake tunampatia bahasha hii ambayo tutamuomba yeye mwenyewe aifungue hii bahasha alafu aionyeshe kwa watazamaji hii bahasha na atuambie imeandikwaje. Waonyeshe watazamaji alafu waambie kilichoandikwa kwenye hii bahasha.
Hapa Kishki.
Kishkiti.
Kishki TVT Nuru Isra. Inshallah. Ndio hii mashallah. Inshallah.
Naam, hongera sana ndugu kwa kuweza kujishindia. Hivyo ndivyo ambavyo ndugu Mikidadi tunamkabidhi zawadi yake. Yeye ni muuzaji mbobevu wa matunda hapa na hapa anauza maembe pamoja na maparachichi. Hili embe linaitwaje? Mbona kubwa sana?
Hilo linaitwa Bolibo jina lake.
Boribo eh?
Bolibo.
Wale wenzako wote kule wamekosa, wamenipa zawadi ya tunda. Wewe hapo umepata, unanipa zawadi ya nini? Ninong'oneze wasisikie wale. Ameninong'oneza zawadi ambayo atanipa mimi naichukua bila ya kusema ni zawadi gani. Alhamdulillah. Sijasema nimechukua, sijasema. Hongera sana kwa kushinda, asante pia kwa zawadi.
Mashallah, Allah afanyie wepesi inshallah.
Amin. Huyo ndugu Mikidadi ameibuka kuwa mshindi leo. Mpaka naondoka hapa sijui kama sitofungua genge langu na mimi, maana kila ninapopita naibuka na tunda. Da, ananikumbusha hapa mafenesi ya kuwa hayajaisha. Tunaendelea tena. Sasa hii mic sijui nitashika mkono gani, nimeelemewa. Unataka kunisaidia? Mimi utanisaidia, lakini pia utanisaidia kwa sharti. Nina zawadi hapa ya kukupatia. Hiyo zawadi utaiona tu, lakini zawadi na sharti. Lazima nikuulize swali, ukipata nikupe hiyo zawadi. Uko tayari inshallah?
Niko tayari.
Kwa jina unaitwa nani?
Mohamed Salua Mohamed.
Muhammad Salua Muhammad.
Ndio.
Wewe unasoma Qur'ani?
Nasoma lakini
Juzu amma unaijua?
Juzu amma naijua.
Sawa. Hapa tumepita tumekuta kuna wauzaji wengi wa matunda. Wewe unafanya shughuli gani katika soko hili?
Mimi hapa ni mnunuzi, tumekuja kununua samaki au wanaenda nyumbani hapa.
Mashaallah. Sasa mimi nataka nikuulize swali ambalo linahusiana na matunda.
Ndio.
Ukipata hilo swali mimi nakupa zawadi.
Niambie.
Swali linauliza hivi.
Ndio.
Tutajie jina la sura ambayo aya ya kwanza inataja majina mawili ya matunda.
Mmesahau siku nyingi.
Siku nyingi. Haya, huyo anasema bana hiyo sura haikumbuki. Sasa mimi nataka nimkumbushe bana, hawa jamaa kule wote kila ninayemkumbusha na yeye ananipa zawadi. Nimeanza kule mwisho kule nimekula chungwa, pale katikati nimepewa tikiti, hapo mbele kwa yule Mohamed mwenzio pale kanipa fenesi alijaisha hadi sasa hivi. Alafu huyo Shemi Kidadi hapo kanipa zawadi hataki itajwe, lakini nadhani umeiona.
Nimeiona.
Wewe sasa nikutajia jawabu unanipa zawadi gani?
Nitakupa zawadi yoyote.
Nataka nijue.
Nakupa nyanya hizi.
Unanipa nyanya? Eh bana, jamaa ananipa nyanya bana.
Si zawadi.
Sasa nakutajia jawabu. Jawabu la swali letu la leo. Sura ambayo imeanza na aya yake ya kwanza kisha ikataja majina ya matunda mawili. Hiyo ni Sura Tin. Watini?
Wa zaituni.
Watini?
Wa zaituni. Turi sinin.
Sura unaijua?
Baladil amin. Najua.
Bana amenipa na mfuko, ngoja nihifadhi hapa. Hizi nyanya mbichi hizi wiki nzima hizi. Kula moja moja.
Haya.
Asante sana ndugu Mohamed. Unaniongeza? Usiache masalo maana kuna au masalo hamna.
Nyanya hizi.
Zote nyanya.
Hizi.
Bana nakushukuru sana. Bana watu hapa ni wakarimu, nashindwa kujua nishike maiki au nishike zawadi zao. Bado naendelea kuwauliza maswali ndugu zetu ambao wapo katika soko hili. Kama tunavyofahamu kwamba anayepata swali sisi tunampa zawadi, anayekosa tunaendelea kujuzana mawili matatu. Ndugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Ali Omari Athmani.
Ali Omari Othmani.
Ndio.
Kipindi chetu cha leo cha maswali mtaani kinahusisha matunda. Inaonekana wewe ni mdau mzuri sana wa matunda.
Haswa.
Ukipata hilo swali shekhe, nakupa zawadi.
Asante.
Utakuwa tayari kushirikiana nasi?
Hamna tabu, nikiweza kujibu utakachoniambia.
Mimi naamini utaweza.
Inshallah. Haya, twende.
Qur'ani si unasoma wewe?
Vizuri tu.
Juzu amma si unaijua?
Naifahamu.
Sasa swali letu la leo simple sana, linatoka kwenye Juzu amma.
Sawa.
Tutajie jina la sura ambayo aya yake ya kwanza inataja majina ya matunda mawili.
Shehe, hapo mtihani. Mpaka nifungue vitabu hapo mtihani.
Juzu amma shekhe.
Sawa, lakini huwezi kuvijua vyote.
Na si unasoma Qur'ani vizuri? Basi hebu sisi tukupe angalau muda wa kujifikiria. Wewe unaonekana wewe ni mpenzi wa matunda.
Mimi kila siku nyumbani kwangu lazima kuwe na juisi ya embe na parachichi. Kwa sababu gani?
Mashaallah.
Ungeniuliza kwa sababu gani?
Nataka kujua hiyo sababu shekhe.
Shehe, umri ukishaenda, ukipata matunda unajiongezea uzima wa mwili siku za mbele.
Uzima wa mwili siku za mbele. Sasa mimi pia nataka huo uzima wa mwili siku za mbele. Sasa nikutajie jawabu ili na mimi unipatie hiyo zawadi, maana mimi
Utachukua embe moja.
I say watu hapa bana sio mchezo. Shekhe, nikutajie jina la hiyo sura.
Nitajie.
Hiyo sura inaitwa Suratu Tini. Watini waturi wa hadha albaladi laqad khalaqna al-insana thumma
Wazaituni sinina lil amina sanu fi ahsan takwim radadnahu asfala safilina alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Sasa alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, unaijua maana yake?
Sijui shekhe, nijuze.
Haya, ina maana alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa mahakimu wote.
Okay, hiyo ndio faida bana. Huyu baada ya kumtajia jawabu tu ameniambia kwamba atanipa
Ya embe moja.
zawadi ya embe moja.
Mimi nimechukua maembe nimechukua ya 800 800, mimi nakuongezea si ya tunda la shilingi 800 inshallah.
Kwa ameniambia nichague. Ndio.
Hili hapa.
Mashallah, shukrani sana bana. Hawa wakazi wa mtaa huu hakuna hata mmoja ambaye nimeshirikiana naye kwenye kipindi hiki alafu nikatoka mikono mitupu. Kama unavyojionea, mkono wa kushoto chini kwenye mfuko nina nyanya, juu yake nina fenesi, kushotoni hapa nina parachichi na sasa hivi nina embe. Nashindwa kuelewa mkono upi ushike maiki, mkono upi ushike zawadi kedekede ambazo nimejivunia katika mtaa huu wa Mombasa. Ama hakika kameramani wangu na kuona pale mate anakutoka, lakini usijali bana, mimi ni wako wakufa na kuzikana, siwezi kukusahau bana, kama ambavyo watu wa hapa hawaja nisahau. Huyu ndio anakuwa mshiriki wetu wa mwisho katika kipindi chetu cha leo cha maswali mtaani, ambapo tulikuwa tunauliza swali ambalo limekwenda kwa anwani isemayo: taja jina la sura ambayo imetaja majina ya matunda mawili. Sura hiyo inapatikana katika Juzuu Amma na katika mtiririko wa Qur'ani ni sura nambari 95. Hapa naikusudia Suratu Tin. Niwashukuru watazamaji wetu kwa kuweza kuwa nasi na kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha maswali mtaani. Lakini pili, nimshukuru kameramani wangu ambaye pia ndiyo director wa kipindi changu, ndugu Yasini Buko. Mwisho kabisa niwashukuru wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao ni kampuni ya Watercom, ambao wanajitolea zawadi kede kede katika kipindi hiki ikiwemo pesa taslim pamoja na bidhaa zao. Na leo tulikuwa tunatoa zawadi ya maji katoni nzima ya afya. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Hii ni Kishki TV, nuru ya dini yako.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.